Sasa hivi namleta mtu mwingine, single girl mwingine. Are we ready? Karibu sana. Simama hapa. Mambo vipi?
Poa mzima.
Mzima.
Kwa majina naitwa Joyce, ni mwenyeji wa Mbezi, nina miaka 18.
Joyce. Kwa nini uko hapa?
Nimekuja kuangalia mwanaume aliokuwa sahihi kwangu.
Joyce anataka mwanaume sahihi kwake. Wewe unataka kuwa na mwanaume wa aina gani?
Mwanaume mchapakazi, mwanaume mwenye hofu na Mungu, mwanaume msafi.
Wewe unavyohisi huyo mwanaume hapa yupo?
Yeah.
Okay, na mpaka sasa hivi hakuna aliyetoboa puto lake. Inamaanisha wote wamekukubali. Tuanze. Okay. Tuanze na hawa ambao wamepasua puto, kwa sababu anayepasua puto maana yake hajakuelewa na aliyekuwa na puto maana yake kakuelewa. Sawa? Tuje kwa huyu ambaye wa kwanza kabisa hapa na yeye amepasua puto, tuongee naye. Mambo vipi?
Shwari, kama jina naitwa Lazaro, natokea Masaki.
Una miaka mingapi?
23.
23. Okay, Lazaro, kwa nini umepasua puto?
Nimepasua puto sababu sijamuelewa. Kwa mwanzoni nilikwambia napenda mwanamke mfupi, mweupe kama mimi.
Okay, yeye sio.
Ya hapana.
Una comment yoyote?
Hapana.
Twende hapa mbele. Njoo, nifuate. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Age, jina na sehemu ambapo unatoka.
Kana 27 Ilala.
Okay, kajibu short and clear, Kana 27 Ilala. Hiyo ni anwani au majina, ni utambulisho?
Amna, ni utambulisho tu.
Oh, Kana kajizaa huyo.
Amna.
Nimesema majina.
Okay. Kana David.
Sawa. Kana David, wewe unafanya issue gani?
Mimi ni mfanyabiashara wa phone and phone accessories pamoja na balo za mitumba ya nguo.
Sawa, wapi hiyo?
Nafanya pale Karume, nafanya na Manzese pia.
Sawa, Kana. Kana, kwa nini umepasua puto letu?
Sababu ya kupasua puto sio vitu vyangu, ila sina maana kana kwamba ni mbaya, hapana, ila sio vitu vyangu.
Umemsikia Kana? Una comment yoyote kwake?
Hapana.
Sawa, twende hapa. Njoo. Mambo vipi?
Poa, niambie.
Poa, uko poa?
Yeah, wa afya.
Mzima. Okay, kwa majina pia utuambie unatoka wapi na umri wako?
Naitwa Samir Khan, natokea Kigamboni Toangoma.
Samir Khan.
Yeah,
Wewe ni ndugu yake na Sharkan.
hapana.
Ila
Jina tu la wazazi.
jina la wazazi wapi bwana wewe?
Yeah.
Au amekupa watoto wazuri?
Ah, hamna.
Amchelewi nyinyi.
Hamna. Najua.
Kwa nini umepasua puto?
Sijamuelewa binafsi.
Wewe unapenda wanawake wa aina gani?
Mimi napenda, mimi kwanza sipendi mwanamke kwamba aina gani kwamba aweje. Mimi napenda mtu ambaye anajistiri. Yeah. Sio hivyo unavyoona. Hapana.
Ustazi wewe.
Hapana, ila najua nikiwa naye wa namna hiyo nitabadilika na mimi. Lakini wote tukiwa tuko tofauti tofauti, yaani kwamba wote mmekutana kama mashetani fulani, hamwezi kubadilika.
Sawa, umemsikia Khan. Khan kama Kani kasema yeye anapenda wanawake ambao wanajistiri. Wewe hujistiri. Una comment yote?
Hapana.
Njoo hapa nifuate. Njoo mpaka hapa. Sogea. Mambo.
Poa, niko poa.
Uko poa? Majina yako?
Naitwa Beni, mkazi wa Gongo la Mboto, 40.
Unatoka wapi? Miaka yako? Miaka 40. Sawa. Ben, kwa nini bado uko na puto?
Niko na puto bado sijalitoboa kwa
Kwa sababu gani?
sababu nimemwelewa, ila kuna baadhi ya vitu fulani hivi na imani kabisa nikizungumza naye si wenyewe tutaelewana.
Umemsikia?
Nimemsikia.
Umemsikia eh? Una comment yoyote kwake?
Mi sijamuelewa, maana sio type zangu kabisa.
Hujamuelewa na sio type zako.
Hata ajielezee vipi?
Hapana.
Huo nisijisumbue.
Usijisumbue.
Haina haja ya kuongea mambo mengi.
Yeah.
Mpe pili yetu. Haya. Rudi hapa. Yes. Huu wala sio mwisho wetu. Sawa eh? Unaweza kuja tena siku nyingine ukapata mtu wako ambaye yuko sahihi. Sawa eh? Yes, hiki kipindi kipo kwa ajili ya watu ambao wako single. Si unaelewa lakini kwa sababu unafuatilia Pop the Balloon BigBongoTV. Na sisi tunakwambia asante, tunakuhitaji tena na tena mpaka utakapopata mwenza wako.
Aya, asante pia.
Haya, karibu sana. Asante sana. Yes, hii ni episode ya 18. Bado tunaendelea kutafutia wapenzi hawa vijana waliosimama hapa na wengine single girls ambao wanakuja hapa kwa ajili ya kuhitaji wapenzi katika maisha yao.